Bwana, kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, tulipokea taarifa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba leo wanakwenda kuzindua jezi zao za kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wamezindua tayari jezi na jezi zenyewe ndo hizi hapo. Huo ndio mzigo ambao watautumia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Nafahamu kwamba mchezo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kuvana na Bravos kutoka pale Angola, wababe wa Coastal Union. Hawa walioondoa Coastal Union kwenye zile hatua za awali na sasa wanakwenda kukutana na mnyama. Kwa hiyo mnyama anakwenda kulipa kisasi ama anakwenda kuwalipia kisasi Coastal Union akiwa amevalia jezi hizo ambazo unaweza ukazitazama hapo. Huo ndio mzigo mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, jezi za kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba ama mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, pokeeni jezi hizo ambazo mtazitumia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kupitia kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuposti jezi hizo kwa maana ya na ni jezi ambazo zinakwenda kutumika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa mfafanuo zaidi, ukitazama jezi hizo, hii jezi nyekundu hii ni jezi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba watavalia wakiwa wanacheza nyumbani, wakiwa wanakipiga pale kwa Lupaso kwa Mkapa, watakuwa wanavalia jezi hizo za rangi nyekundu. Lakini hiyo rangi ya nyeupe ni jezi ambazo Simba watazivalia wakiwa kule ugenini. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wanavalia unyama huo mweupe wakiwa wanakipiga huko ugenini. Lakini jezi hiyo ya blue ni jezi ya tatu, jezi ambayo wao wataona waitumie wapi. Kwa hiyo huo ndio uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Simba imetambulisha tayari jezi zao mpya zitakazotumika katika michuano ya shirikisho CAF kwa mwaka 2024 25. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba utaona mapokeo ya baadhi ya mashabiki kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, namna ambavyo mashabiki wa Simba wamepokea uzi huo na walichokiandika kupitia kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wao wameandika uzi wa mnyama ambao tutatumia katika kombe la shirikisho, ndicho ambacho wamekiandika. Sasa ukipita kwenye baadhi ya comment ambazo baadhi ya mashabiki wa Simba wamecomment, anaitwa Hayes anasema du, anaye design hajui kabisa, anasema hivyo. Mwingine anasema ila Simba ina walembo nyie du. Mwingine anasema the light blue kit. Mwingine anasema kuna mijitu okay, sawa. Mwingine anasema mnatangaza shape hapo, jezi ni mbaya sana. Ni baadhi ya comment ambazo baadhi pia ya mashabiki wengine ambao ni wa timu fulani wana comment kwa sababu hawazuiliwi. Mwingine anasema asalamu alaykum, sawa. Mwingine anasema sasa hapo tunaangalia sawa. Mwingine anasema hili okay. Mwingine anasema kama umekubali blue weka hapo. Mwingine anasema blue ni kali sana. Mwingine anasema mwingine anasema tunausubiri sawa. Mwingine anasema nadhani tungeendelea na sawa. Hashtag ya Visit Tanzania ingekuwa poa sana. Mwingine anasema the white one. Mwingine anasema uzi mkali, Mokora imependezesha zaidi. Mwingine amesema ange sawa. Mwingine anasema awamu hii uzi mempa sawa. Sawa. Mwingine anasema huyu dada aongezwe kwenye benchi la Simba Queens. Mwingine anasema uzi mkali ila Mokola imezingua. Mwingine anasema blue ni moto. Mwingine anasema kitengo cha Malaika cute kuacha kugeuka ni kutokusea mashabiki. Sawa. Mwingine anasema nyuzi ni kali sana. Mwingine anasema design wetu apigwe mawe. Mwingine anasema jezi kali, jezi kali shida aliyevaa ndo kazingua. Mwingine anasema zitumike hizi na kwenye FA ameshauri hivyo. Mwingine anasema jezi zote ni moto, hazina mambo mengi, alafu rangi nzuri sana hiyo ya tatu baraa ni moto. Mwingine anasema ni moto. Mwingine anasema maana halisi ya upigaji. Mwingine anasema third kit, anamaanisha jezi ile ya tatu. Mwingine anasema jezi kama za sawa. Mwingine anasema jezi kali mno. Mwingine anasema imekaa unyama. Mwingine anasema ubaya ubwela on fire. Mwingine anasema sawa. Bana, wengi wana comment kuhusiana na Malaika, mdada mzuri ambaye wekundu wa Msimbazi Simba amemtambulisha akiwa amevalia jezi hizo. Wengine walikuwa wanataka Malaika ageuke.
Kwamba jezi ni nzuri ndio, lakini Malaika angegeuka kidogo ingekuwa moto sana. Mwingine anasema hii kali sana, mwingine anasema hatari sana Simba. Tumetisha jezi zote kali. Mwingine anasema jezi yangu ya blue nakuja hapo sasa hivi kuchukua. Mwingine anasema mimi binafsi nimeona ameona shape hajaona jezi. Mwingine anasema hatujawahi kukosea, tunatamba na sanda zetu, like nyingi kwa wana Simba. Mwingine anasema safi uzi. Mwingine anasema uzi wa ubingwa sio robo finali kama mnavyozani. Mwingine anasema jezi imekaa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na wengine ambao sio mashabiki wa Simba wameweza kucomment kuhusiana na uzi huo ama utambulisho wa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wameutoa. Kwa hiyo iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba bwana wamezindua uzi wao, na uzi ndio kama huu ambavyo mnautazama. Simba wakielekea kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos kutoka
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.